Mwaka 2025 lazima nitagombea cheo chochote cha kisiasa. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyachapisha Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo anasema nitaongea na baba yangu Lukuga Diamond Platnumz aniruhusu 2025 niache kazi Wasafi niende kwenye siasa kwa mara nyingine tena. Mkoa wa Kigoma unahitaji ukombozi wa kimabadiliko na kazi hii haitafanywa na watu wengine bali ni sisi wenyewe watoto wa Kigoma. Ikumbuke kwamba Baba Levo ashawahi kuwa diwani wa kata Mwanga pale Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini baadaye mwaka 2020 akabwagwa kutokana na tuhuma ambazo zilikuwa na misukosuko ilikuwa inamsumbua kunako siasa za hapa Bongo. Lakini safari hii ametangaza tena nia ya kwenda kugombea cheo chochote cha kisiasa kule Kigoma kwa kudai kwamba Kigoma inahitaji ukombozi wa kimabadiliko, kwani wanaohitaji kufanya huo ukombozi wa kimabadiliko ni wana Kigoma wenyewe na wala sio watu wengine, huku akidai kwamba atamuomba Diamond Platnumz aweze kumruhusu aondoke Wasafi ili aweze akagombee cheo chochote 2025, huku akidai kwamba ataingia tena kwenye siasa kwa sababu kipindi kile aliweza kubwagwa kama ambavyo vilivyotokea kwa kipindi hicho. Lakini kwa Baba Levo kwa kule Kigoma ni mtu ambaye anaonekana kuhitajika zaidi na kukubalika zaidi kwenye ile kata ambayo alikuwa anaiongoza, huku wengi wakidai kwamba wanamtamani tena arudi Baba Levo kutokana na yale ambayo aliyafanya na watamkumbuka kutokana na ambacho alikifanya. Chawa huyo ametangaza nia hiyo ikiwa ni mapema bado mwaka mmoja ili tuweze kuingia kwenye siasa hizo ambazo nategemea kufanyika 2025 mwaka kesho.